Simulizi TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu.
Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wetu wa Arena Sport. Utakuwa ukijiuliza mambo mengi kuhusu usajili wa Kennedy Musonda akitokea Power Dynamos kuweza kujiunga na Yanga, na ikumbukwe TP Mazembe walikuwa wameweka dau nono lakini walishindwa kupata saini ya mchezaji huyo. Ni maswali mengi ambayo utakuwa unajiuliza, ni kitu gani Yanga wameweza kukifanya ambacho kimefanya Kennedy Musonda pamoja na klabu ya Power Dynamos ambayo ina uchumi imara sana kuweza kufanya usajili huu kuja Yanga na kushindwa kwenda TP Mazembe. Haya ni mambo 10 ambayo yamekuwa yakistaajabisha juu ya usajili wa Kennedy Musonda, na leo hii tumeweza kuyapata kutoka kwa moja ya viongozi au watu wanaohusika zaidi na klabu ya Yanga. Hapa nikiwa namzungumzia Ally Kamwe, na kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nakwambia ungana nasi mwanzo mpaka mwisho kusudi uweze kujua ni mambo gani ambayo yalikuwa ya kushangaza sana kuhusu usajili wa Mr. Musonda akitokea Power Dynamos ya Zambia kuweza kujiunga na wananchi watoto wa Jangwani. Moja, anakwambia Musonda ni top scorer wa ligi ya Zambia, mechi 17, mabao 11, ni mshambuliaji kinara wa Power Dynamos ambayo inaongoza ligi mpaka sasa. Mbili, anakwambia Power Dynamos ni klabu imara kiuchumi, inadhaminiwa na kampuni moja kubwa ya kufua umeme pale Zambia. Ni msimu huu wamedhamiria kukamilisha ukame wao wa mataji wa miaka 12. Kwa nini wamefanya dili kubwa hivi na Yanga? Ameuliza swali hilo. Akamwambia tatu, sifa ziende kwanza kwa Rais Engineer Hersi Said. Kwa nini? Kwanza elewa kuwa TP Mazembe pia waliingia kwenye vita hii. Wakataka kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Waliweka dau kubwa mezani. Nne, lakini Musonda au option yake ya kwanza ilikuwa ni Yanga. Kwa nini? Wakati Mazembe wakiwasiliana kwa email, Rais El Said aliacha usingizi wake na kutafuta ndege usiku na kutua Zambia. Mazungumzo na Power Dynamos yakawa uso kwa uso. Bao la kwanza lilianzia hapo. Anaeleza kwamba nafasi ya kwanza ya kuweza kumpata huyu waliweza kuipata baada ya kwenda kufanya mazungumzo ya uso kwa uso. Lakini anakwambia namba 5, nguvu ya ushawishi. Nguvu ya hela kwenye meza ya mazungumzo ikawa silaha kubwa ya Kasim 88 mbele ya Dynamos na kukubali kumuuza mshambuliaji wao hatari. Na basi nakwambia kuipiku Mazembe kwenye usajili ambayo ni wapo kundi moja na Yanga kwenye kombe la shirikisho la CAF. Ni ishara uongozi wa Yanga kumasta sana soka la Afrika kuanzia nje ya uwanja. Namba 7, nini kimemfanya Musonda aikubali Yanga na sio Mazembe? Mradi wa Yanga ni mkubwa na bila shaka kila mchezaji mkubwa angetamani kuwa sehemu ya mradi huu mkubwa. Ni mradi gani? Lakini mimi na wewe hatujaweza kujua mpaka sasa. Tuendelee kuwa watulivu, naamini ipo siku tutajua kinachoendelea. Akwambia namba 8, kumbuka Musonda ameacha ndoto zake za kubeba kiatu cha ufungaji bora Zambia na kuja Yanga. Sio jambo dogo kwa mchezaji kulifanya hili. Kuna kazi kubwa imefanywa na rais wa Yanga. Wamempigia makofi na kumpongeza. Lakini nakwambia namba 9, kitendo cha Yanga kuingia kwenye vita ya usajili ya vigogo wa Afrika ni ushindi pia kwa ligi yetu ya Tanzania. El Said ameiheshimisha ligi yetu na kuipa thamani kubwa. Hii dili ilikuwa inafanywa na mawakala wa wachezaji wengi wakubwa, wajiulize kuwa kuna nguvu gani Tanzania. Lakini namba 10 anamalizia na kwambia mashabiki wa Dynamos hawajaelewa ni kwa nini kimetokea. Waandishi na mitandao ya Zambia imejadili kwa mshangao usajili huu. How is it possible? Wanaamini kama Dynamos wamemuuza silaha yao kwa Yanga, wakati wao wakishangaa wananchi wanafurahi. Anakwambia NB Zululeni tu Yefu atawasimulia. Hizo ni baadhi ya hints 10 ambazo unaweza ukazipata katika ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe, na sisi tumeweza kukuletea kwa njia ya sauti. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe. Kwa moyo mnyenyekevu tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Mpaka muda mwingine tena, bye bye.